Tutambueni ndugu zangu Waislamu, anna al-aulada ni'ma, ya kwamba watoto ni neema, wa mauhiba, na ni zawadi itokayo kwa Allah tabaraka wa taala. Anasema ya kwamba yakhluqu ma yasha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaumba kile ambacho anakitaka yeye kukiumba. Wayahabu liman yashau inatha, na anampa yule amtakaye, anampa watoto wa kike pekee. Wayahabu liman yashau dhukura, lakini pia anampa yule amtakaye, anampa watoto wa kiume pekee. Au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha. Allah anaendelea kuzungumza, anasema ya kwamba wengine wanapewa watoto wa kike peke yake, lakini mwingine anapewa watoto wa kiume peke yake, lakini wengine wanapewa mchanganyiko, yani watoto wa kiume na watoto wa kike. Allah akamalizia kwa kusema wayaj'alu liman yasha'u aqima, na anamjalia kwa yule ambaye anayemtaka vile vile akawa hana watoto, hana mtoto hata mmoja. Al-auladu ni'ma, al-auladu mauhiba. Ikiwa watoto ni neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa, basi elewa ya kwamba siku ya Kiyama utaulizwa kuhusiana na neema ya watoto. Thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im, kisha mtaulizwa yawma idhin, ay yawma alqiyama, siku ya Kiyama mtaulizwa kunako neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amekuneemesheni. Kaifiyatu tarbiyatil aulad, namna ya malezi ya watoto ala aladabi shar'iyya, namna ya kuwalea watoto katika adabu na taratibu za dini tukufu ya Uislamu. Kwanza, mtu unapotaka kufanya malezi yaliyokuwa mazuri juu ya mwanao, jambo la kwanza inatakiwa ufanye uchaguzi, uchaguzi wa kumchagulia huyo mtoto wako ambaye unamuandaa aje aishi katika mazingira ya kumtambua Allah tabaraka wa taala. Jambo la kwanza, ikiwa wewe ni baba, basi inakupasa umchague au umchagulie mwanao mama aliyekuwa bora. Lakini pia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akazungumza katika kipengele hichi kukuelekeza wewe ambaye unatarajia kufanya malezi kwa mwanao aishi katika malezi ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akazungumza akasema ya kwamba tunkahul mar'atu li arba'in, unaambiwa wewe ambaye unaenda kufanya uchaguzi wa mama aliyekuwa bora, mama wa watoto wako. Akasema Mtume, tunkahul mar'atu li arba'in, mwanamke huolewa kwa sifa nne. Mwanamke anaolewa kwa mali yake aliyokuwa nayo. Lakini pia sifa ya pili, mwanamke anaolewa kwa nasaba yake, kwa nafasi yake aliyokuwa nayo. Ukawajua ya kwamba familia fulani ni watu wa ibada, familia fulani ni watu wenye kujitolea katika khairati mbalimbali, basi fanya uchaguzi wa mama mzuri kwa mwanao. Mwanamke anaolewa kwa mambo manne. Jambo la kwanza limaliha, lakini jambo la pili lihasabiha, kwa nafasi yake au ukoo wake ama nasaba yake aliyokuwa nayo. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akazungumza akasema, mwanamke anaolewa kwa uzuri wake aliyokuwa nao. Lakini akafika katika jambo la nne, akasema miongoni mwa sifa ambazo mwanamke anatakiwa kuwa nazo ili aolewe, akasema walidiniha. Akaeleza akasema kwa dini yake, mwanamke anaolewa kwa uzuri wa dini yake aliyokuwa nayo. Alipofika hapo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema fadhfar bidhati din taribat yadak. Akasema mchague mwanamke mwenye dini, mwanamke ambaye anamjua Allah tabaraka wa taala, mwanamke.
Na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ukifanya hivyo, taribati yadak, yani mikono yako itakuwa imesalimika, utakuwa wewe kweli umefanya uchaguzi mzuri juu ya kumchagulia mwanao mama aliyekuwa mbora. Mwanamke anaolewa kwa sifa nne. Lakini pia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akaelezea juu ya mwanamke ambaye anataka kuolewa, akaambiwa amchagulie mwanawe baba aliyekuwa bora. Maelezo haya na hadithi hii inaelekeza kwa wazazi. Idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Idha atakum, atakapokuijieni mtu ambaye tardhauna dinahu, mnairidhia dini yake ya Uislamu, akawa ni mtu mzuri, akawa ni mtu wa ibada, wa khuluquhu, na tabia yake, fazawijuhu, basi huyo mtu muozesheni. Wa min asafi shadid, katika masikitiko yaliyokuwa makubwa, leo tumeacha wazazi kuangalia dini, tumeacha wazazi kuangalia tabia ya mtu ambaye anaweza kumuoa binti yako, lakini tumeangalia cheo, tukaangalia mali aliyokuwa nayo, tukaangalia nafasi aliyokuwa nayo. Ikiwa tumeacha mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatuwezi tukasalimika katika maisha ya dunia mpaka kesho akhera. Ni wangapi katika wazazi ambao wanawaozesha mabinti zao kwa watu ambao sio Waislamu kwa ajili ya mali walizokuwa nazo? Wanawaozesha mabinti zao katika watu ambao sio Waislamu kutokana na cheo na hadhi aliyokuwa nayo. Waislamu tumefikia hatua mbaya. Waislamu tumeacha mafundisho ya Bwana Mtume, tumeacha maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Unapotaka kufanya malezi kwa mwanao, ikiwa wewe ni baba, basi fanya uchaguzi uliokuwa mzuri, mtafutie mama aliyekuwa bora. Lakini wewe mama, ukitaka kufanya malezi mazuri kwa mwanao, basi mchagulie baba aliyekuwa bora. Hiyo ni hatua ya kwanza katika ibada iliyokuwa kubwa sana. Baada ya mtoto kuweza kuzaliwa, kuna ibada ya akika, yani kuchinjiwa mnyama yule mtoto baada ya kuzaliwa. Katika mambo ambayo Waislamu tumeyahama sana ni suala zima la kufanya akika. Kufanya akika ni sunnatun muakkada, ni sunna ambayo imetiliwa mkazo, ni sunna ambayo imetiliwa nguvu. Tumeacha mafundisho ya Bwana Mtume, tumeenda kuanzisha kitu chetu kipya kinaitwa happy birthday. Ikiwa tutaishi katika dunia hii pasina kufuata mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatuwezi tukafaulu, hatuwezi tukaokoka na adhabu za Allah tabaraka wa taala. Baada ya mwanao kuzaliwa, siku ya saba ni sunna kumfanyia hakika mwanao, kumchinjia mnyama. Tumeacha haya na kwenda kuanzisha mambo yetu. Tunashika mambo ambayo hata katika dini ya Uislamu hayapo hata kidogo. Mtoto inatakiwa afanyiwe hakika baada ya kuzaliwa kwake. Lakini jambo lingine inasuniwa katika siku ya saba baada ya mtoto kuzaliwa, tasmiyatuhu, kumpa jina lililokuwa zuri, kumuita kwa jina zuri. Sio unamuita kwa jina baya, jina la ajabu ajabu, haifai na haipendezi, kwa sababu jina ambalo utamuita mwanao ndiyo jina ambalo atatumia kuitwa duniani, lakini wa yaumal qiyama ataitwa kwa jina hilo. Ndugu zangu katika imani, ama kwa hakika suala la malezi ni suala zito, suala ambalo linahitaji jitihada, suala ambalo linahitaji subira, suala ambalo linahitaji wakati mkubwa na mrefu sana. Umlee mtoto malezi yaliyokuwa mazuri, umlee mtoto katika malezi ambayo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ameyafundisha. Allah anazungumza anasema, ya ayyuhalladhina amanu, Enyi ambao mmemwamini Allah tabaraka wa taala, ziokoeni nafsi zenu kutokana na adhabu kali ya moto, lakini pia okoeni nafsi za familia yenu. Okoa nafsi ya mke wako nyumbani, okoa nafsi ya watoto wako kutokana na adhabu kali za Allah subhanahu wa ta'ala. Leo Waislamu, yani baba akiswali basi anaridhika kwa sababu yeye ameswali. Hajui mke wangu kaswali au mwanangu kaswali. Akiswali yeye anajua tayari ameshaiokoa nafsi yake kutokana na adhabu za Allah. Lakini katika mambo ya haki, elewa ya kwamba bado una jukumu mbele ya Allah, jukumu ambalo ni zito sana. Allah anasema okoa nafsi yako, kisha uokoe nafsi ya mtoto wako na mke wako nyumbani kutokana na adhabu kali za Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ilifikia wakati akazungumza namna ya kuwalea watoto tangu wakiwa wadogo. Akasema, muru auladakum bis-sala wahum abna'u 7 sinin wadribuhum 'alayha wahum abna'u 10. Akasema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, muru auladakum, muru, waamrisheni watoto wenu, sio wahiarisheni, waamrisheni watoto wenu wawe ni wepesi wa kutekeleza ibada ya swala. Wahum abna'u 7 sinina, wakiwa na umri wa miaka 7. Ikiwa chini ya hapo sio dhambi. Lakini alizungumza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba waamrisheni watoto wenu watekeleze ibada ya swala 5 wakiwa na umri wa miaka 7, kwa sababu miaka 7 mara nyingi mtoto huwa anakuwa ni mtambuzi wa baadhi ya mambo. Akazungumza Bwana Mtume akasema, wadhribuhum alaiha, lakini watandikeni fimbo, wachapeni wakifikisha umri wa miaka 10, wakawa ni wazito katika kutekeleza ibada ya swala. Leo katika sisi Waislamu, ni nani, ni mzazi gani ambaye yupo tayari kumchapa mtoto wake kwa sababu hajatekeleza ibada ya swala? Lakini angalia mzazi huyo huyo, mtoto wake akaiba shilingi 200, atamchapa, atampiga na huenda akamuumiza, na ikawa ndiyo sababu pengine ya kupelekea umauti wake. Lakini hakuna siku ambayo ukamkemea mwanao kwamba kwa nini hujaswali. Hamna siku ambayo umemuuliza mtoto wako umeswali. Leo hii tuliopo sisi hapa tukiulizana, hivi mwanao yuko wapi katika wakati huu wa swala? Hatujui, hatuelewi. Ni kwa sababu tumejiweka mbali na ibada na malezi mazuri ya kuwalea watoto wetu. Lakini pia wakati mwingine inawezekana inakuia vigumu kwako wewe kumwambia mwanao, kumuuliza hivi umeswali? Ni kwa sababu yeye mwenyewe hata siku moja hajawahi kukuona unashika maji unaenda kuswali. Yaani wewe hauswali, unamwambia mtoto wako nenda kaswali. Athari inatoka wapi? Lazima wewe uanze na nafsi yako, uwe kipaumbele, mwanao akuige kwamba baba, mama huwa anafanya hivi, anaenda kuswali, na mimi ngoja nikaswali. Wewe hauswali, ujasiri wa kumwambia mwanao nenda ukaswali utautoa wapi?